Bana, leo hii tunakutana na gari ya mshikaji Kemal, anaikimbiza, anakimbiza sio kitoto. Sasa Kemal mwenyewe akati anakimbiza ile gari anakumbuka nyakati ambazo alikuwa akiishi na bidada Asiye. Zile nyakati ndo zinazidi kumtesa. Nyakati ni tofauti tofauti, ikiwemo na nyakati ambako bidada Asiye alikuwa anajifungua Ugur, alafu bwana mkubwa alikimbia na kumwambia hivi, ndo mara yangu ya mwisho mimi na yeye kukutana. Bwana mkubwa akafika mpaka usawa baharini, angua kilio, ongea na bahari, alafu kinachomchanganya zaidi bwana mkubwa Kemal ni watoto wake watatu. Itakuwaje? Yaani watoto wake watatu hasasa Nergis ndo anashindikiza kwamba wanaweza kaenda mbali yeye na mamake na maisha yakawa kama kawaida. Bwana mkubwa Kemal haelewi, hajui afanyeje. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Mzee Haruni anaambia hivi, jamani, sasa hivi naamua Mahiri pamoja na Asiye kutumia ubini wangu, msijali, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Nini maruhusu mtumie ubini wangu na mnabidi mpate vitambulisho vipya. Wakati naendelea kuongea ongea pale, mzee Mahiri akaulizwa sana babake kwamba hivi ile ambulance pale hospitalini imefuata nini? Mahiri akamwambia hivi, baba, kuna mgonjwa tu alipata kuzidiwa, ndio maana akaagiza ambulance pale hotelini. Heli akafika na kumuuliza, jamani, mmenionea wapi Kemal wangu? Akaambia Kemal hatujamuona. Hasa Kemal mwenyewe ni anakata, anafunua, anafungua, anafungani, ni pombe anapiga za kutosha. Hasa Kemal alivyoona pombe zimempiga za kutosha na amelewa vya kutosha, akabidi ampigie simu Asiye. Asiye akazuga kwamba anaenda kuongea na Meral. Asiye mpaka chumbani. Asiye kufika chumbani akaambiwa hivi na bwana mkubwa Kemal, tafadhali nakuomba uje nilipo. Asiye akamwambia hivi, mimi siwezi kuja hapo ulipo. Hasa Kemal anamwambia hivi bwana bibi Asiye kwamba hivi, Asiye, inatosha, kama ni kuchoma nishachomeka, nishakuwa majivu, na kuomba unisamee, na kuomba tuweze kufanya maisha yetu yaendelee kama kawaida. Siwezi kukusahau moyoni wala akilini kwangu, elewa hilo Asiye, usipokuja nitajiua, nielewe ninamaanisha. Hasa bwana mkubwa wakati endelea kuongea na bidada Asiye kumshindikiza kwamba aje hapo alipo. Hasa bidada Asiye mwenyewe amebaki tu anasikiliza porojo za bwana mkubwa Kemal. Asiye bembelezwa, Asiye bembelezwa, Asiye bembelezwa. Sasa wakati uko pale bwana mkubwa Kemal, kuna jamaa akamwambia, mwanangu unapiga kelele wewe, mapenzi yako ongelea huko usichanganye. Sasa bwana mkubwa bembeleza Asiye, bembeleza Asiye, bembeleza Asiye, muomba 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 muomba. Asiye akamwambia, sikiza wewe, sasa hivi haupo akilini kwangu wala moyoni kwangu, na kuomba unisahau. Baada ya pale Kemal akaenda kulianzisha varangati kwa yule jamaa ambaye alikuwa anamwambia aache kelele. Bwana mkubwa varangati varangati, mwisho wa siku Kemal akachomwa kisu cha tumbo na kuanguka chini. Puh, hatujui mzima au amekufa. Baada ya pale sasa Asiye akaulizwa na Mahiri hivi, kwema? Akamwambia kwema, kila kitu kipo sawa. Sasa Heli anapata kupigiwa simu na kuambiwa hivi, Kemal yuko hospitalini, hali yake ni mbaya sana sana sana. Je, Asiye atapata kuambia kilichomtokea bwana mkubwa Kemal ama atanyamaza?